Kawaida ambalo nalotumia na kupewa na wazazi wangu, lakini pia natumia jina la sanaa Bin Love Star. Ni mtu ambaye namuheshimu sana blaza, na ndio maana siku ya leo tuko hapa. Namheshimu sana na tushafanya mengi, tushaigiza sana viklipu vya comedy, maana mimi ni modo. Modo pia nafanya music kama mziki ambao alikuwa anafanya yeye, mziki wa singeli ule, pia na mimi naufanya. Pia ni modo, pia ni comedian, lakini pia na shughulika na mambo ya casting manager kwenye upande wa wasanii ambao kama anakuwa anahitaji modo wa kike, basi pia ni mtu ambaye anashughulika kwenye zoezi kama hilo. Ila kwa upande wa blaza mzee wa Mjegeje, ina maana huyu ni mtu kwanza ambaye alikuwa amejitoa sana kwa wasanii wengi ambao hapa Tanzania, amejitoa sana pia. Nadhani watu wengi, hamna mtu ambaye simfahamu kwa kifupi. Kwa hiyo ni msiba ambao umetugusa wa Tanzania. Nikisema msiba ambao umetugusa wa Tanzania, tafsiri yake kwamba hakuna hata mmoja ambaye hajaguswa kwa hili. Ila wanasemaga kwamba kazi ya Mungu haina makosa, lakini pia hili ni pengo ambalo halitoweza kuja kuzibika, kwa sababu siku zote mtu mmoja akianzisha kitu, wengine wakija watakuwa wanaiga tu, lakini huyu ni mtu ambaye ameanzisha jambo na jambo ambalo lianzisha, ina maana litaendelea kuishi mpaka kizazi ambacho kitachokuja, kwa sababu ni kitu ambacho hakitoweza kuja kufutika. Muona ni mambo mengi ambayo ameyafanya, na pia tunashukuru kama wana familia au yani, tunashukuru kwanza watu wa media zote ambazo mlizokuja hapa na kuja kutoa support kwa hichi kitu ambacho kilichotokea ama jambo ambalo litojitokeza. Kwa hiyo tunawashukuru sana tena sana. Pia tutakuwa pamoja kuanzia hapa tulipoanza sasa hivi mpaka pale tutakapomaliza, na kila jambo ambalo litakalokuwa linakuja basi tutakuwa tunawajuza, kwa sababu pia mameneja wao wapo hapa ambao walikuwa wanamsupport ndugu yetu. Pia wapo watu wengi ambao pia walikuwa nyuma yake na watu wengi ambao wamefanya nao kazi na pia hata nyinyi wenyewe pia na imani mmefanya naye kazi. Kwa hiyo tuko hapa leo hii, msiba utazikwa hapo Chang'ombe hapo makabrini hapo, lakini pia saizi mazishi ndo hayo yanasomewa. Kwa hiyo tutakuwepo pamoja kuanzia hapa tulipoanzia mpaka tutakapomalizia.
Ulijuana naye kwenye mazingira gani marehemu?
Huyu bwana nimejuana naye kwenye mazingira ya upande wa comedy, mambo ya kuitwa itwa kwenye harakati za sanaa za comedy. Alinipenda, akapenda ninachokifanya, akanihitaji, tukawa tunafanya baadhi ya clip tumezifanya za kuigiza, lakini ni mtu ambaye pia alikuwa ananishauri sana kwenye upande wa sanaa. Kwenye upande wa sanaa ni mtu ambaye alikuwa ananishauri sana na alikuwa ananifikiria mbali, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaona kipawa changu cha kuigiza na mawazo mazuri ambayo alikuwa ananipa, kwamba nilikuwa natamani kwamba yale mawazo yake niyatendee kazi kipindi namuona. Ila
Mara ya mwisho ni lini ulikutana na marehemu?
mara ya mwisho huyu ndugu bwana tumepoteana kidogo kama miezi 5 tumepoteana, kwa sababu muda mwingi yule anaishi, alikuwa muda mwingi sana ni anapenda sana kukaa Bagamoyo. Kwa hiyo akija huku basi anakuja tu kikazi, au labda kama hivi tukiwa tuna mwaliko wa kazi zetu ambazo tunazozifanya za sanaa ya kuigiza, basi unampigia simu anakuja. Lakini muda mwingi sana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaishi sana nini Bagamoyo. Yep.
Kazi gani ambayo labda uliwahi kufanya nayo na ikafanya vizuri na unaikumbuka kwenye nyakati kama hizi?
Kazi ni nyingi, na pia tuko tunafanya stand up comedy, umeona ambazo baadhi ya stand up comedy hatujazipata nafasi ya kuziachia. Lakini pia tulikuwa tunafanya vichekesho vya mitandaoni, umeona baadhi ya vitu ambavyo havijaenda kwa sababu bado tunapambana. Sisi wengine kama mimi binafsi bado napambana. Kutoka kuonekana ni nyota ambayo Mwenyezi Mungu kakutunuku, hawezi mkatunukiwa wote, umeona au kwenda kwa klipu, ina maana ni pale ambapo ninapozungumzia bado narudi kwenye upande wa nyota ya mtu. Kwa hiyo kazi nimezifanya nazo nyingi tu, lakini bado tunahitaji, nilikuwa bado nahitaji fursa, bado support yake na wasanii wengine ambao tumeshirikiana kufanya kazi.
Sawa, kwenye msiba wa mzee Mjegeje kuna mengi ambayo yanazungumzwa, kila mtu anaongelea kwake, ambapo ndiye chanzo kilichopelekea msiba huo.
Sasa
Mimi nataka nifahamu wewe kama wewe unafahamu vipi, kipi ambacho kimepelekea umauti wake?
kitu ambacho kimepelekea umauti wake mzee Mjegeje, kitu ambacho kimempelekea umauti wake Kwa sababu hapa nilipo mimi niliposimama yuko meneja ambaye alikuwa nyuma yake. Ni blaza ambaye tunamfahamu na media nyingi zinamjua, kwa sababu unapoona matangazo, unapoona kitu chochote, basi huyu bro unayemwona hapa yuko nyuma yake. Ni mtu ambaye tuko tunashirikiana na bado tunashirikiana na bado mpaka dakika hii tupo naye huyu blaza. Kwa hiyo anaweza akajitambulisha kwa jina na pia bado mkapata mahojiano naye mawili matatu juu ya hili tatizo ambalo lilomkuta.
Kabla hatujakuja kwa meneja tumalizane naye, kuna kipi cha kujifunza kwenye huu msiba wake, alafu tukikuje kwa
Sawa, twende kwako.
Kitu ambacho nimejifunza kwenye msiba, wanasemaga siku zote sehemu ambapo ulipokuwa na ulipotengeneza jina lako, yani ulipotokea, tafsiri yake ndio sehemu ambaye yani mapokezi yake yatakuwa makubwa sana. Umeona? Lakini kama labda linatokea jambo sehemu wewe ambapo ulipokuwepo afu likahamishiwa sehemu nyingine, ina maana mapokezi yake yatakuwa madogo kwa kutokana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo
Maana yake nini?
kuna kitu namaanisha?
yani ninamaanisha kwamba hili jambo wengi walitegemea kwamba litafanyikia Sinza. Umeona? Na watu wengi sana walisupport. Nadhani kama mliona pale nani huyu nani Juma Lokole alisema kwamba jamani, hii tukio litafanyika Sinza. Kwa hiyo watu wengi sana, hata mimi pia nilifahamu kwamba itafanyikia Sinza na nilikuwa tayari nipo kwenye gari naelekea Sinza, lakini message nimetumiwa message kwamba bwana, tatizo hili tukio linafanyikia Keko maduka mawili. Ilibidi niailishe ile safari, nishuke nipande gari nyingine nirudi. Sasa kila mtu huja na mapokezi yake kwenye taarifa. Kwa hiyo mapokezi yangu yalikuwa hivyo. Huyu ni meneja ambaye kila kitu unachokiona kwa nani, hata sisi tulikuwa tukihitaji kazi, labda nikiwa nahitaji nifanye naye kazi yule, basi waga mimi simcheki moja kwa moja japo ni blaza, lakini pia nilikuwa namcheki blow huyo hapa, naye blaza ndo alikuwa anafanikisha lile zoezi kwa sababu huyu yupo kwa ajili au lile zoezi lipo kwa ajili kwa kutusupport wote. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutusupport kwa njia tofauti tofauti blaza.
Kana shukrani.
Yep.
Ndio meneja, pole sana.
Asante.
Sawa sawa. Ulikuwa mtu wa karibu sana na marehemu, pengine unaweza kuwa na mengi ambayo sisi hatuyafahamu. Nyakati zake za mwisho alikuwa kwenye mazingira gani, kwa maana ya
Kazi ya mke ya mwisho alikuwa anasumbuliwa na ini na figo, pia alikuwa na upungufu wa damu. Ya, hivyo ndo vitu ambavyo vimemfanya mpaka umauti ukamkuta.
Shika tu simu tutengenezea na simu yangu.
aliugua kwa muda gani, labda kwenye ile serious kabisa ugonjwa aliugua kwa muda gani?
Serious kabisa, alianza aliumwa, tulianza kutibu UTI, ikaenda baadaye mwenyewe akaenda kupima akasema anahisi malaria, akaja pia akatumia dawa za malaria. Baadaye nakumbuka akaja kipindi niko Bagamoyo, ikatoka akapata kazi kuja kufanya Dar es Salaam. Basi alipokuja kufanya ile kazi ya Dar es Salaam na nani alikuwa na Nandi, i concept yake iliyoisha juzi kati hiyo. Baada ya pale akaja akaniambia, lakini afya yake haikuwa nzuri, lakini alienda kufanya hiyo kazi. Baada ya kukaa siku mbili siku tatu akaja tena kanipigia.